Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole na video ambayo imeweza kupostiwa na mwanadada Shilole ikimwonyesha mume wake ana pesa nyingi sana. Nadhani nimeweza kuwasogezea akiwa na pesa za kutosha, pesa nyingi kama watu wanasema kama milioni kama 17 hivi, 16, 15. Pesa mingi. Pesa ni nyingi kwa kweli kulingana na mtu. Kuna mtu mwingine pesa anaona kama ni ya kawaida sana, ni hela ndogo sana, kwa sababu kwa mfano ndugu zetu wa Kenya hiyo kama ni milioni 15 basi kwa haraka haraka ni kama 800,000 hivi, 800,000, 900,000. Kwa hiyo 900,000 tu jamani, ndio mnaongea hela nyingi hii vitu zote unajua zile wanachukua kwa sana, lakini hela nyingi sana kwa Tanzania jamani, hizi ni hela nyingi sana. Sasa Juma Lokole pia amekuwa ameipata hiyo video alafu akaja akatia neno baada ya kuona Shilole na mpenzi wake mume wake wanaonekana wanaenjoy sana maisha, pesa ipo, hawana wasiwasi, lakini wanamwambia kama mbona sasa unenepi kama pesa unapata na unakula vizuri kwa mke wako, lakini sasa kunenepa unenepi. Kila mtu aga na mwili wake. Ukimwangalia Bill Gates jinsi alivyo utafikiri mtu ana pesa. Ukimwangalia Mo jinsi alivyo utafikiri ana pesa, ni mwembamba. Kila mtu ana mwili wake. Niangalia mimi nina pesa lakini sio mnene, unajua zile. Sasa Juma Lokole kaposti video, mtu iangalie kwanza hapo tuje tuone pia alisema nini Juma Lokole.
Tajiri.
Yeah, I got money.
Tajiri.
Yeah, I got money.
Kabla kuangalia akaja akasema kwamba kaa ise jamani, familia yangu inavibweka hii aise, yani inavibweka sana warahi, yani ni hatari mno familia yangu kama familia yangu, lakini sawa tu, tuna enjoy maisha ndo haya haya. Unasema kwamba kakijana kamelelewa mpaka siku hizi kanaachiwa na pesa nyingi hivyo. Watu wanaamini, unajua ukioa mwanamke ambaye anakuzidi kipato ni shida sana, kwa sababu mimi naamini kabisa naamini Shilole atakuwa na pesa nyingi kuliko huyu mshikaji. Kwa hiyo ndio maana utasema kwamba kijana analelewa. Kwa Juma Lokole pia anasema kwamba kijana ana mbwembwe nyingi. Wanasema kwamba bila miwani ni huzuni kwa kweli. Wanasema kalalamika, anashikwa shikwa, kapewa hela anyamanze kweli, mane ni hatari. Imetoka kwa video ambayo ilikuwa ikimuonyesha Mwijaku akicheza na Shilole na akasema kwamba kuoa mwanamke au kuoa msanii ni kazi sana, kwa sababu unaoa mwanamke ambaye ni msanii, mwisho wa siku anakuwa anashikashikwa jukwani, anashikwa sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo kitu kimemkera sana, kimemkera sana huyu mwamba. Wanasema kama tumeposti Crocs za 4. Wanasema kwamba Nuhu anaomba Shilole amfungue, anadai familia yake inamtegemea, kumbe aliona vibunda. Wanasema hapo alivyolala utasema mgonjwa wa viungo jamani. Wanasema ana sifa huyu kaka. Aise ni hatari sana, limbukeni mshamba tu, hana chochote. Wanasema kwamba natafuta king'asti na mimi jamani, ni mlee. Wanasema ukute mkengeza ni ulemavu. Wanasema kwani bila miwani ni makengeza huyo. Wanasema kama anavimba na pesa ya mke wake. Jamani, dunia ina mambo. Wanasema dalili nyingine ya umaskini ni kupiga picha na pesa kifuani. Yaani huo ni umaskini mkubwa sana. Tena ni ujinga wa hali ya juu sana. Haitakiwi mwanaume upige picha na pesa. Wanakuambia kwamba tafuta hela lakini usipige nazo picha. Of course unajua zikija kuisha na utaanza kukumbuka sema nilikuwa na pesa zamani, angalia hizi picha zangu, utakuwa unaumia sana. Unasema jamani, milioni 17 tu tayari mtu anaitwa tajiri. Ke, haya mambo ni hatari sana. Huyu jamaa sijawahi kumuelewa kabisa hata siku moja. Muone kidevu chake kama kuku kishingo. Unasema kwamba shida ya hela ina mahusiano na hela. Kuna sura zikishika hela, yani hela zenyewe zinajitengeneza. Lakini yeye sasa jamani hata fanani kuwa na pesa. Pole kwake. Wasema mbona kama ana makengeza jamani. Wasema kwamba kama hizo pesa kidogo tu zimekaa hapo kifuani, anahema kwa shida. Je, Shilole akimlalia si atabanwa na pumzi kabisa jamani? Yaani kama hizo pesa kidogo zipo kifuani lakini anapumua kwa shida mwamba. Je, Shilole akimwangukia kimahaba yale, unakuta umepumzika hata kwenye sofa, mwanamke anakuja anakurukia baby.
Mshikaji ndo atakata kabisa moto, atashindwa kupumua. Huyu anasema kama baba kaweka mtaji wa mama muuza baba kaweka mtaji wa mama muuza kifuani. Wanasema alivyolala hapo over yupo reba. Wanasema kwamba kuna ujumbe wenu kwa dada wa taifa ICU, kumbe ndo maana mliwahi kurudi. Mambo yalikuwa ni ya moto sana Juma Lokole. Puzi nyie, hata kusema hamkusema. Kwa nini hamkusema? Anasema huyu mwanaume kama kaugua utotoni hivi, wanawake tuna huruma sana ise. Wanasema kwamba ila huyu shemeji amekaa kama kaskeletoni na hayo macho yake. Jamani sio vizuri. Wanasema kama zombi jamani, matajiri wanajulikana tu. Wanasema kwamba yote kayafanya shishi mradi amkomoe Uchebe, sei ya yeye. Wanasema kwamba awa baadaye akitokea kaumwa utashangaa, mchangieni. Inatokea, of course inatokea. Unajua unaweza kuwa na pesa alafu kuugua maradhi ambayo wakajikuta hata pesa ambayo ulikuwa nayo ikakata yote ndani. Unajikuta labda ulikuwa na milioni 30 au milioni 20 akiba, alafu yote unatumia inaisha. Alafu unajikuta sasa nafanyeje? Unaanza kushika vitu vya asset za ndani unauza, lakini bado tu hazitoshi. Inabidi uombe msaada watu waweze kusaidia, unajua zile. Kwa hiyo mimi naona sio mbaya kusaidiwa, kuomba msaada mtu akusaidie kama utakuwa umekoswa. Kwa hiyo mimi sishangai kabisa kwamba ikifikia hatua hawa watu ambao wanaposti mahela pesa zimekata wakaanza kuomba misaada, tunaombeni mtuchangie, ni kawaida, ni sehemu ya maisha. Huyu anasema kwamba seia yeye ni Uchebe voice. Wanasema wanaheka heka na mauzo ya ubwabwa wao, wajinga kweli hawa. Wanasema shemeji, vaa miwani, umenichanganya leo, umebadilika kabisa sura, yani umekuwa sio wewe. Wanasema utakufa utaziacha wewe mjinga, acheni mashofu ya kijinga siokuwa na maana yoyote. Mtakufa hizo pesa mtaziacha. Wanasema kwamba wakikabwa wanaenda kusumbua maskari polisi na kulialia eti pesa zangu, wakati kipindi mnawatangazia raia nyie mna pesa hamkusema. Kwamba inafikia hatua sasa unabanwa sasa unakabwa, alafu mwisho wa siku unaenda kushtaki polisi. Kawaida. Wanasema pesa za mkopo hizo jamani, msitufanye sisi ni watoto wadogo. Wanasema ndio zile za mahaba ndindindi nini, maana mambo yazidi kuwa ya moto. Wanasema huyu bwana anakengeza au wanasema ushamba tu, eti tajiri tajiri kwa milioni 17, acha ujinga. Wanasema Tanzania currency hela ndogo sana hiyo. Wanasema mwambie atafute zake na sio za mwanamke, asijidai. Wanasema hela za kuazima unapigia picha huku unaogopa ogopa maskini. Pole sana mzee baba. Hizo ni baadhi ya komenti za wadau, komenti za watu wakijaribu kumkosoa huyu mwamba kwamba pesa zenyewe ndogo lakini kelele ni nyingi sana jamani. Kwa nini? Punguza mbwembwe. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sio na maoni gani? Wewe comment kwa sababu, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2gether Online, basi usisahau kusubscribe kuja kisha unapata vizuri ambazo tunapita nazo. Lakini usisahau kulike na comment. Twende pamoja kwa taarifa nyingi zaidi.